Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema jambo moja linalotakiwa baada ya kuokoka. Jambo moja linalotakiwa baada ya kuokoka. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, na mafundisho haya yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu. Tutakwenda kusoma Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Nitasoma: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tarudia tena, Warumi 12 mstari wa pili nasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Na ukamilifu. Kwa hiyo baada ya kuokoka kuna jambo moja la msingi ambalo mtu anatakiwa kufanya. Kumbuka kwamba kutoka Misri ni jambo moja na kuondoa Umisri ni jambo jingine. Ni jambo jingine. Kwa baada ya kuokoka sio kwamba wewe umekwisha kukamilisha kila kitu. Kuna maisha mengine ambayo unatakiwa kuyaanza ambayo ni mapya ambayo unatakiwa kuyaanza baada ya kuokoka. Kwa baada ya kuokoka, maandiko yanajaribu kuzungumzia, Paulo anajaribu kuzungumza kwenye Warumi 12 mstari wa pili. Anasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii. Maana ulipokuwa duniani, maana yake kwa maana ya kwamba ulipokuwa hujaokoka, kuna namna ambavyo ulikuwa unaishi ambayo ni kinyume na ufalme wa Mungu. Unapoingia kwenye ufalme wa Mungu, kuna mfumo wa maisha ambao unatakiwa kuishi ambao ni mpya, tofauti na ule wa kwanza uliokuwa unaishi naye, ulikuwa unaishi nao. Na ndio anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kumbuka maandiko yanasema pia dunia inapita pamoja na vitu vyote vilivyomo. Na vitu vyote vilivyomo. Lakini kuna jambo la msingi ambalo Paulo analieleza kanisa. Kuna jambo la msingi ambalo Paulo amesema kwenye Warumi 12:12. Baada ya kusema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, anasema bali mgeuzwe, bali mgeuzwe, mgeuzwe, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Sasa nia, Kiingereza kimezungumzia, kimeweka neno mind, ambayo mind kwa tafsiri rahisi inaweza kuwa ni akili au ufahamu. Kwa tafsiri ambayo inaweza kuwa ni akili au ufahamu. Kwa baada ya kuokoka, ufahamu wetu lazima ufanywe upya kwa neno la Mungu. Baada ya kuokoka, akili zetu lazima zibadilishwe kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu. Kumbuka kwamba kila kitu kinaanzia kwenye ufahamu wetu. Kinaanzia kwenye ufahamu wetu. Kwa Paulo anasema kwamba msifuatishe namna ya dunia bali mgeuzwe. Kwa lugha nyingine manake usipogeuzwa ufahamu wako, usipogeuzwa akili zako kwa neno la Mungu, utaendelea kuishi kama ulivyokuwa unaishi awali. Utaendelea kuishi kama ulivyokuwa unaishi kabla ya kuokoka, na tofauti haitakuwa ya dhahiri. Na katika uhalisia wake tunapozungumzia habari ya kuokoka, tunazungumzia zaidi habari ya kufanywa upya akili zetu. Maana kila kitu kinaanzia kwenye ufahamu. Kila kitu kinaanzia kwenye akili zetu. Kabla mtu hajafanya jambo lolote lile, wazo ndio lilianza kwanza. Wazo lilianza kwanza. Kabla mtu hajaiba, alianza na kuwaza. Kabla mtu hajaanguka kwenye dhambi yoyote ile, kabla mtu hajafanya jambo lolote lile, kila kitu kinaanza na wazo. Kwa Paulo anasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, kwa kufanya upya akili zenu, kwa kufanya upya nia zenu, nia zenu. Kwa baada ya kuokoka, ufahamu wetu lazima ufanywe upya kwa neno la Mungu. Baada ya kuokoka, akili zetu lazima zibadilishwe kwa neno la Mungu. Baada ya kuokoka, mfumo wetu wa kuwaza, namna yetu ya kuwaza lazima ibadilike, lazima ibadilike.
Hatuwezi kuendelea kuwaza kama tulivyokuwa tunawaza awali, alafu tukategemea kwamba tutaishi maisha ya ushindi kwenye ufalme huu wa Mungu. Hatuwezi kuendelea kuishi kwa kanuni tulizokuwa tunaishi nazo tulipokuwa hatujaokoka. Tulipokuwa maana baada ya kuokoka tumeingia kwenye ufalme mwingine ambao una mfumo mwingine tofauti wa maisha, wa kutafakari mambo, wa kuchambua mambo ni tofauti. Kwa akili zetu zikibadilishwa, akili zetu lazima zibadilishwe. Na kama tunazungumzia kwamba habari ya kuzaliwa mara ya pili, maanake kwa tafsiri nyingine hata akili zetu lazima zizaliwe mara ya pili. Lazima zizaliwe mara ya pili. Akili zetu zikibadilishwa kwa neno la Mungu, kuwaza kwetu kutabadilika. Kuwaza kwetu kutabadilika. Kuwaza kwetu kukibadilika, kutenda kwetu kutabadilika. Kutenda kwetu kutabadilika. Hakuna namna ambavyo matendo yetu yatabadilika endapo kuwaza kwetu hakubadiliki, hakujabadilika. Kama tukiendelea kuwaza kama tulivyokuwa tunawaza kabla ya kuokoka, kama tukiendelea kutafakari kama tulivyokuwa tunatafakari kabla ya kuokoka, basi na matendo yetu pia hayawezi kubadilika. Na kama matendo yetu yasipobadilika, hakutakuwepo na tofauti wa maisha yetu tulionayo. Maana tutaishi kama tulivyokuwa tunaishi awali, kama tulivyokuwa tunaishi kabla ya kuokoka. Kwa kama akili zetu au ufahamu wetu usipofanywa upya, utakuwa wewe utakuwa na jina la mtu aliyeokoka, lakini utaendelea kuishi kama mpagani. Yaani utaishi kwa kufuatisha namna ya dunia hii. Hakutakuwa na tofauti ya wewe uliokoka na watu wengine ambao hawajaokoka, kwa sababu akili zako hazijafanywa upya, ufahamu wako haujafanywa upya. Ufahamu wako haujafanywa upya. Ushindi wetu dhidi ya dhambi na majaribu mbalimbali yanaanzia kwenye akili zetu, yanaanzia kwenye ufahamu wetu. Kwa kama ufahamu wetu usipofanywa upya, tukaendelea kuwaza kama tulivyokuwa tunawaza awali, tukaendelea kutafakari kama tulivyokuwa tunatafakari awali, hatutaweza kuishi maisha ya ushindi. Kompyuta ili iweze kufanya kazi vizuri, haitakiwi kuwa na virusi. Kabla ya kuokoka ulikuwa na virusi vingi ambavyo vinahitaji baada ya kuokoka viweze kuondolewa. Viweze kuondolewa. Na ni kitu gani ambacho kinaweza kuondoa virusi vilivyopo kwenye ufahamu wako? Ni kupandiwa neno la Mungu kwenye ufahamu wako. Lazima mbegu mpya iweze kupandwa kwenye ufahamu wako ambayo ni neno la Mungu. Na ndio maana mtu aliyeokoka lazima awe na bidii ya kujifunza neno la Mungu. Mtu aliyeokoka kama hana bidii ya kujifunza neno la Mungu hawezi kubadilika, maisha yake haiwezi kubadilika, mwenendo wake hauwezi kubadilika. Watu watakuwa wanajiuliza maswali, huyu ameokoka au hajaokoka? Na ndio maana Paulo akasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii. Tunatarajia kwamba matendo yako yabadilike, lakini matendo yako hayawezi kubadilika kama kuwaza kwako hakujabadilika. Kama kuwaza kwako hakujabadilika, kama akili yako haijabadilishwa, kuwaza kwako hauwezi kubadilika, matendo yako haiwezi kubadilika, haiwezi kubadilika. Kwa hiyo kompyuta yoyote ikiwa na virusi haiwezi kufanya, haiwezi kuwa na ufanisi unaotarajiwa. Kwa vivyo hivyo, ulikuwa na vitu vingi ambavyo vilipandikizwa ndani ya ufahamu wako. Hivyo vitu vinatakiwa kuondolewa, vinatakiwa kuondolewa kwenye ufahamu wako, vinatakiwa kuondolewa kwenye maisha yako. Kumbuka maandiko yanasema kwamba neno la Mungu linatakasa. Kwa kila unapojifunza neno la Mungu, neno la Mungu linaondoa kila takataka ulizopandikiziwa kabla ya kuokoka, ambazo ziko kinyume na neno la Mungu, ziko kinyume na neno la Mungu. Kwa baada ya kuokoka, jambo la msingi, jambo la muhimu ni kufanywa upya ufahamu wako. Haishi tu kuokoka kwa kuzaliwa mara ya pili kwa jinsi ya roho, tunahitaji kuzaliwa upya kuanzia kwenye akili zetu, na ndivyo tutaweza kufiti kwenye ufalme wa Mungu. Na watu hawatajiuliza kwamba huyu mtu ameokoka. Watu wataona maisha yako, wataona mwenendo wako na kusema kwamba huyu mtu ameokoka, kwamba huyu mtu ameokoka. Tunaposoma kwenye Wakorintho wa pili 10:13, maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Mstari wa 5 anasema tukiangusha kila mawazo, tukiangusha mawazo, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa Paulo anasema kwamba ni kweli tunaenenda kwa mwili, lakini silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo. Kwa ngome anazozungumzia Paulo kwenye hii Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4, ngome anazozungumzia ni mfumo wa kuwaza ambao uko kinyume na neno la Mungu, ni mfumo wa kuwaza ambao unapingana na neno la Mungu. Na ndio maana mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo, tukiangusha mawazo, tukiangusha mawazo na kila kitu, maanake ni kuyapinga mawazo yote ambayo yanapingana na neno la Mungu, ambayo yanapingana na kile ambacho neno la Mungu linasema. Kwa baada ya kuokoka, jambo moja linalotakiwa kwa mtu aliyeokoka ni kufanywa upya fahamu zake, ni kufanywa upya akili zake. Lazima akili zake zibadilishwe na neno la Mungu, na neno la Mungu, na neno la Mungu. Neno la Mungu linatusafisha kwa kuondoa kila wazo, kila mawazo, kila mawazo au mfumo wa maisha ambao ulikuwa kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu ni antivirus, ni antivirus ambayo inaondoa virusi vyote ambavyo vinaweza kukufanya usiweze kuishi maisha ya ushindi kwenye ufalme wa Mungu. Kwa baada ya kuokoka, jambo namba moja la msingi ni kufanywa upya akili zako. Akili zako lazima zibadilishwe na neno la Mungu. Huwezi kuendelea kuwaza kama zamani. Ukiendelea kuwaza kama zamani, utaendelea kutenda kama zamani. Utaendelea kutenda kama zamani. Maana kila jambo analofanya mtu linaanza na wazo. Roho Mtakatifu aendelee kukukumbusha na aendelee kukubadilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mafundisho haya yafanyike msaada kwako, yafanyike baraka kwako katika jina la Yesu. Kumbuka kwamba hutakiwi kufuatisha namna ya dunia hii, bali unatakiwa kugeuzwa nia yako, kugeuzwa nia yako. Na maandiko yanaendelea kusema ndivyo upate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza. Kwa tafsiri nyingine, maanake kama usipofanywa upya nia yako, huwezi kujua mapenzi halisi, mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki na Kristo na aumbike ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.